Kijiji cha Maembe, kijiji chenye historia tangu kale na kale. Wenyeji wa kijiji hiki ni kabila la Waluguru. Wengi wao bado wanaamini katika imani za kishirikina. Tumetembea umbali zaidi ya kilomita 20 kujionea uhalisia wa vitu vyenyewe. Kijiji kinaitwa Maembe.
Maana ya Mahembe kwanza, yani sifa ya kitongoji chetu kina sifa ya mapembe. Yani tukizungumzia mapembe ambayo hayo mapembe yale kwa imani ambayo ya wenzetu kwenye giza, yale mapembe yanayoua watu.
Yaani Maembe kuna mambo ya kishirikina mengi, ndio maana kunaitwa Maembe. Kama mimi siku moja nilikuwa natoka zangu safarini, nimerudi usiku, nafika maeneo ya hapo juu nimekuta mtu kama kuna kitu kimepigwa kwenye mti, nikashtuka.
Kijiji hiki kina waumini wawili tu ambao ni Waadventista wa Sabato. Nao wana historia zao za namna walivyotambua kweli ya neno la Mungu.
Yaani nilipokea imani hii ya Waadventista wa Sabato kwa kweli kwa kutoa jasho. Nikisema kutoa jasho ina maana kwamba mimi sikuhubiriwa Injili. Nilisikia katika Morning Star Radio, nilikuwa nasikiza kwa njia ya radio, Morning Star Radio. Lakini baadaye nikaanza kufuatilia mafundisho ya Waadventista wa Sabato. Baadaye nikachukua hatua kuanza kumfuata Yesu. Lakini kanisa lilikuwa mbali sana kutoka ninakoishi na kwenda kanisani. Nilikuwa kama hivi kwangu huko ni kijijini sana tulipo huku Maembe, lakini nilikuwa nachukua takribani masaa 4 hadi 5 kwenda kanisani. Na wakati huo nilikuwa natoka saa 10 ya usiku ili napita milimani huku natokea Morogoro mjini ili kwenda kusali Misufini, maana huku kwetu hakuna kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ayubu Sevili baada ya kutambua ukweli aliwaambia marafiki wa karibu, japo haikuwa kazi rahisi.
Lakini namshukuru Yesu kwa kweli, nikazidi kuendelea katika kanisa hilo, nikaabudu, nikaabudu, nikaabudu. Baadaye nikaja kumfikishia rafiki yangu habari za Yesu. Bwana, nikaanza kumweleza Bwana Yesu yuko 1 2 3. Kwa hiyo ndugu yangu, nilikuwa nakuomba tuambatane wote. Kweli ndugu yangu anaitwa Pius Paulo akanisikiliza jinsi nilivyomhubiria Injili, akaungana na mimi. Sasa nikampata mwenzangu, tukawa wawili. Kwa hiyo tukaongeza nguvu. Tukaanza kutembea kila Sabato hadi Sabato. Tukaungana Sabato hadi Sabato. Basi ikawa ndo maisha yetu.
Unaambiwa kila penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto.
Mwenzangu alipata changamoto kidogo katika kwenye familia. Changamoto aliyopata kwamba mkewe alikuwa hahitaji hii imani. Ikatokea vurugu kubwa sana. Lakini nashukuru ndugu yangu alisimama imara katika imani. Mwisho wa siku ndugu mkewe akamtenga, akamwacha, akaondoka kwao, lakini ndugu yangu akasimama katika imani. Kwa kweli nilimtia moyo sana. Hatimaye tukasonga mbele. Tukaendelea na maisha yetu, tukaendelea na maisha yetu. Sasa kabla yapo nyuma, sasa mimi niko naumwa. Nilitembea kwenye makanisa mbalimbali ya wokovu, lakini sikupata msaada wa aina yoyote ule. Lakini baadaye nikaja kumwomba Yesu, hivi Yesu, kwa nini mimi mtumishi wako naumwa? Lakini kweli nimeamua kukutumikia kwa moyo wangu wote. Lakini sasa mbona naumwa? Sasa Yesu akasikia maombi yangu. Hatimaye akaja akanifanyia muujiza mkubwa sana katika maisha yangu, hata siwezi kuelezea. Basi namshukuru Mungu kwa kweli, maana amenitoa mbali na historia ndefu sana, japo naizungumzia kwa ufupi kidogo, lakini historia ni ndefu sana.
Nimefanikiwa kuzungumza na rafiki wa karibu wa Ayubu ambaye aliambiwa habari njema za Yesu. Hapa anatueleza namna ambavyo ameacha kuamini imani za kishirikina na kuamua kusimama na Yesu.
Kipindi cha nyuma nilikuwa nategemea sana waganga, maana ukijisikia kichwa kinauma lazima ukimbilie kwa mganga, ukisikia tumbo linauma lazima ukimbilie kwa mganga, lakini sasa hivi kwa kweli hali hiyo hamna. Nikiumwa homa nikienda maabara napima basi na malaria natumia dawa, lakini hakuna chochote kinachonisumbua mimi na familia yangu. Kuna waganga wa kienyeji walikuwa wanakuja hapo, kuna mwembe mkubwa, yani wanauzunguka ule, wanatoa paka, wanatoa vyombo vya ajabu, yani vinasikitisha. Yani kuna mfano tunguli, kama tunguli ninavyosema tunguli, watu wengi wanaweza wanafahamu, yani inavingishwa na viushanga vile. Basi waganga akifika hapo anazunguka ule mwembe, wanasema majini hayo ndio wanatoa. Tunashuhudia kipindi hicho kabla hatujampokea Yesu, tunaenda tunaangalia kwamba kuna majini wanatoa, anaenda anatoa mapembe, anaenda anatoa mapembe. Sisi basi tunazunguka, tunaenda tunaongea nao, basi wanaingia nyumba hadi na nyumba, ila kufika hapo maeneo ya Maembe yenyewe hapo center, basi ndio kuna mwembe mkubwa na uzunguka ule, wanatoa mapembe. Kwa sasa hivi siwezi kusema lipo au limesitishwa kutokana mimi upande huo nishatoka, kwa kuwa nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na sioni shida na sioni kutetereka kokote kwa kuwa nimempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mwezi Oktoba hadi Novemba mwaka 2021, chama cha TUCASA kanda Morogoro waliweka kambi eneo karibu na hili kisha kueneza Injili katika eneo la Kiloka. Mungu ni mwema, lakini yupo kijana ambaye amebaki eneo hili akisaidiana na wenyeji kupeleka ujumbe wa neno la Mungu.
Yes, kwa majina mimi naitwa Boniface Meyesha. Ni mgeni katika mazingira haya, ni miongoni mwa wanatimu katika TUCASA ambao walikuja mwaka jana katika mahubiri katika maeneo haya ya Kiloka ikiwepo kijiji cha Maembe. Ninamshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha mazingira haya. Kikweli nimejifunza mengi sana, lakini pia nimegundua jinsi ilivyo muhimu sana kuweza kumtumikia Mungu. Nimegundua fursa nyingi, lakini pia imenifanya kuwa karibu na Mungu sana. Katika mazingira haya, kilichonifanya mpaka nikawa mazingira haya ni kazi ya Mungu. Miongoni mwa faida ambazo zimenifanya mimi kuwa katika mazingira haya. Mazingira haya ni mazuri, lakini pia kazi ya Mungu bado ni mbichi sana. Kwa hiyo inanipa hamasa ya kufanya kazi ya Mungu kila kuchwapo, na kila kuchwapo najitahidi kumwomba Mungu wa mbinguni azidi kunipa Roho wake katika kazi hii, maana yeye pekee, pasipo Roho wa Mungu hatuwezi tukafikia watu kwa maneno yetu, lakini pia ushawishi wa Roho Mtakatifu katika mioyo ya watu wa jamii hii.
Milango bado iko wazi ya kutangaza ujumbe wa neno la Mungu katika eneo hili.
Injili ikifika watu wanaongoka, kwa kuwa sisi wenyewe Waluguru na waasili ya huku, watu Waluguru wana imani wataongoka, wanapokea neno. Mwitikio wa watu wangekuwepo wainjilisti, tungefanya nyumba kwa nyumba au uinjilisti wa hadhara ule effort, ingekuwa kidogo tungeambua watu wengi, tungekusanyika watu wengi. Yaani kutoka ninapoishi na kanisani kidogo kuna umbali sana, kama kilomita 3 hivi. Hasa ni changamoto ya hiyo inatukabili sana kuzuria hata kwenda kanisani kutokana hali yetu ya kiuchumi kidogo inayumba. Tungeomba kuturahisishia hata kutufanyia kutuletea wainjilisti huku tuliko wahubiri injili ili tukusanyike hata tukiwa wengi, ili likuwepo kanisa maeneo tunaoishi ili tuabudu sehemu jirani.
Ewe kiongozi wa kanisa, ewe muumini wa kanisa, unaalikwa kujiunga na jeshi hili katika kufanya mikutano ya hadhara ili watu wa eneo hili wamjue Yesu kupitia mahubiri. Asante kwa kuwa nami.
Naendelea kuiombea kazi ya Bwana.